Zinja mwana wa Zinja, umezungukwa sana.
Acha kunipa mafumbo, haunitishi hata kidogo. Acha kunipa mafumbo, hauniwezi.
Rudi chief.
Ah, Kiza,
Mako tu.
ushukuriwe. Kaa hapo.
Chief,
Ndiyo Kiza,
leo nina habari mpya kabisa.
siku zote ungekuwa hivi tusingeenda tofauti. Habari gani?
Sikuhusu utafiti ambao ulielekeza mimi niufanye katika kijiji hii. Nimezunguka pembe zote nne nimemaliza. Ila nilichokiona, Kalia Chuma amekimbia kijiji.
Kalia Chuma amekimbia.
Kahama, kakimbia, katoroka. Baada ya kuwa wewe umempa majukumu. Chifu, ile siku ile nilikwambia muulizeni jamani, Mkobero kafa. Watu wewe kafa, nimemwekea jiwe. Yaani mtu kipigo kile na awekewe jiwe, alafu unaambia eti mtu anaonekana babani, sio anaonekana kiwiliwili, sio anaonekana. Yule mtoto atakuwa anajua nchi yote.
Huwezi kukimbia kama hahusiki na kitu. Huyu anajua, ndio maana amekimbia.
Haya, sasa chifu ndo utakapojua sasa wewe ufanyeje.
Taarifa hizo amekupa nani?
Nikiwa na mke wake
Mkewe yupo, yeye kakimbia.
yupo. Hey.
Kalia Chuma ni wa kupewa adhabu, ila kwa kuwa yeye amekimbia, adhabu hii anaibeba mkewe.
Unahisi itakuwa ni sahihi adhabu ya Kalia Chuma ibebe mkewe?
Yeye si mkewe, hataibeba hii adhabu.
Ndio.
Adhabu hii ni lazima haibebe. Kwa nini akimbie na wakati yeye hahusiki? Huyu kila kitu anajua, na yeye ndio alikuwa wa mwisho kwenda kumtupa na kutoka kule. Kwa nini akimbie? Na je, kuhusu hizo taarifa umemsikia mtu mwingine tofauti na huyu?
Kuna uchunguzi bado naufanya kwa mjomba wangu, nitakuja kuletea majibu.
Nakupa majukumu mengine,
Sawa.
endelea kumfuatilia huyu Mzumeni, taarifa zote uniletee.
Hilo limekwisha. Mimi nipe ruksa.
Unaweza ukaenda. Kinguya, na wewe mrejesho wako.
Ndiyo chifu. Mrejesho bwana chifu, nimepita kwenye himaya ya Bonge, nimemtafuta kila pande, sijamkuta chifu wangu. Pia nilipokuwa narudi nyumbani nikakutana na Mzumeni, alikuwa anaongelea kuhusu kwamba mtu anamtibia. Sasa nikamsikiliza vizuri, nahisi kuna mtu kwamba anamtibia bila sisi kujua. Sasa na wasiwasi, nahisi kuna mtu anamtibia chifu wangu, manake yale maongezi aliyokuwa anaongea nikaona kabisa huyu kwamba kuna mtu anamtibia, alafu yupo serious kabisa kwamba analiongelea kwamba ni la kweli chifu wangu. Likanipa mashaka, nikasema ili swala lazima nikamwambie chifu wangu tujue tunalifanyaje.
Mzumeni anaongelea kumtibia mtu,
Ndiyo chifu wangu, tena yupo serious kabisa.
fuatilia kwa makini. Anaweza akawa anamtibia ndugu yake. Huwa unataka kunipandisha pandisha moto,
Ah, chifu, kwa lile swala naweza nikasema sio kumtibia ndugu yake, hujaona tu alivyokuwa anaongea, lakini mimi nahisi Mzumeni kuna maswala anayafanya kimya kimya bila sisi kujua. Sasa inabidi tumchunguze vizuri chifu wangu.
usije ukanipa pressure. Chunguza kwa makini, isije ikawa ndugu yake.
Haina shida chifu wangu, lakini kwa lile swala nina uhakika nalo chifu, ila kwa kuwa umenituma mwenyewe, sawa, nitazidi kulichunguza chifu wangu na nitakuletea majibu mazuri kabisa hapa chifu. Usiwaze chifu wangu.
Sawa.
Mume wangu, nimefurahi kwa sasa hivi.
Ndo zaidi.
Kweli?
Eh.
Wewe. Ay, nakupenda mume wangu sana.
Mbona kama nini eh?
Hivi kuna mganga gani hapa kijiji hiki anaweza kumponya yule mwanaume?
Shoga yangu, na umbea wangu wote zawadi mimi. Hata simjui mganga. Kapona pona vipi?
Ina maana mipango yangu itakuwa ishafeli. Shoga yangu mimi ni kuahidi tu lile jambo ambalo tumepanga kumfanyia Nonje, naomba niachie mimi. Nitamfanya kitu kibaya atakuja kusahau katika maisha yake.
Utaweza maisha.
Hilo niachie mimi. Wewe si unamuogopa? Wewe muoga, niachie mimi.
Wangu utaweza.
Utakachokuja kukisikia, utakuja kunihadisia.
Kweli?
Twende.
Twende.
Mzee Kiza, nimeitikia wito.
Vipi? Kijiji sasa hichi chakuwa tafalani. Kalia chuma katoroka.
Kalia chuma katoroka.
Oho. Hayupo kabisa kwenye himaya yetu hii. Pamoja na rada zangu zote. Hayupo Kalia. Na jana nikakutana na mke wake.
Jana mkutana naye mke wake.
Yuko peke yake. Sio kawaida kutembea peke yake. Nikamuuliza
Wanavyopendana wale.
Namuuliza kulikoni? Nikapiga simu ya ghafla, kaenda msibani. Nikaambia wewe acha kunidanganya wewe. Mtu mzima afundishi bana anaelekezwa. Yule katoroka kwa msala wa chifu. Alivyomwambia Tamramba.
Ndio.
Yule mtoto anajua siri ya Kobelo, yule ndo alimfanyisha Kobelo yule. Na ndio maana alikuwa anajifanya kelele siku ile, nimeenda kumtupa na jiwe nimemwekea. Wewe kipigo kile na jiwe umwekee. Sasa mtu anaponaje?
Mimi nimekutana naye pale ananiambia kabisa, mimi mama, nakwambia nimempiga na ananiongelea kilugha cha kwao kabisa. Nimechukua na jiwe nikamweka kichwani. Kwa hiyo mama wala usio na wasiwasi, yani yule akirudi hawezi kurudi, kwanza atarudije wakati sio kumuua kule, yani yule ampata kipigo cha maana. Sasa leo unaponiambia Kalia chuma akatoroka, unajua nimechoka. Kwa hiyo chifu ametoa maagizo gani?
Oh. Ameagiza kijana wake kibaraka wake akamatwe, mke wake awekwe ndani mahabusu. Na jambo hili linamhusisha mjomba wangu Mzumeni. Yule mtoto asiyosikia yule atamkuta ya kumkuta.
Kweli ubaya huu,
Ausha kwa ubaya ubayani.
yani ubaya huu hauwezi kuisha haraka. Na sijajua nani atakuja ataumaliza. Sasa yote tisa, Mwamvua yupo kwenye hichi kijiji leo siku ya
Mwamvua.
tatu.
Mwamvua.
Huyo huyo
Mbona niko?
nimekutana na Bibi Kipompi, ananiambia Mwamvua yupo kwenye hichi kijiji leo siku ya tatu. Sasa kibaya zaidi, hajulikani amefikia wapi, hajulikani nyumba gani anaishi.
Sasa inakuwaje unaingia kwenye kijiji siku tatu na watu hatuna taarifa? Hivi kuna nini kinaendelea?
Sasa jiulize, kilichomtoa kwao kuja kwenye hichi kijiji, kutoka kijijini kwao kuja kwenye hichi kijiji tena kwenye maficho, anachunguza nini? Amefuata nini?
Au ndo kamtolesha kalia chupa.
Na Binti Kipompi kaniambia wakati anatoka huko kijijini kwao anakuja hapo katikati kakutana sina mauzo zako Belo, sijui ndio vipi, yani kivuli si kivuli, sijui picha ya yani mtu si mtu, yani mwenyewe Mwamvua anatamka kwa mdomo wake kumhadisia Bibi Kipompi, anakwambia amevurugwa, haelewi.
Mwamvua atakuwa anahusika kwa sababu ninachokwambia kwa matukio yanayotokea. Mauzauza niliona yule mtoto ananikaba wakati naangalia rada zangu. Wewe utana kiwiliwili, yule kamkuta mzima. Kwa kuna jambo hapa. Na uponaji wa yule mtoto yule Kobelo kama atakuwa kapona, sio uponaji wa kitoto, ujue ni mtu mzito. Mara ngapi sisi tumechemka?
Sasa Mzee Kiza, mimi naona bora niende. Hao.
Wewe sasa hapa tunafanyaje sasa? Hapa. Haya. Watajuana wenyewe huko, lakini cha msingi hapa kalia chuma.
Sasa kama Kalia Chuma kaondoka utampata wapi? Unajua alikokimbilia? Hayo mimi yani
Tutatafuta katika himaya zote tutajua kinachoendelea.
Haya, mimi naondoka zangu. Lakini hukae ukijua Mwamvua yuko hapa.
Sasa huyo ndo wa kudili na Yesu. Mwanamke mwenzenu mumkaribishe nyumbani kwako. Sasa analala wapi?
Shida sasa hujui kafikia wapi, hujui yuko nyumba gani, unafanyaje? Ila kikubwa sisi ndio wenye mji. Tunajua vichaka vyote, tutamtafuta na tutampata.
Sasa si bora angetoa taarifa na chifu akijua kama yupo hapa siku tatu itakuwaje?
Hilo la chifu hatajua yeye chifu, na la kwetu litabaki kuwa la kwetu. Sisi mradi tumjue yeye yuko wapi na anataka nini kwenye hichi kijiji.
Haya.
Mimi naondoka.
Ngoja jinyoshe bwana. Maana mpaka akili imechoka.
Na kujuaga basi hapo utajinyosha mwisho wa siku unaota mpaka unakabwa.
Kila mtu sasa nikiona ndoto nakimbia.
Bwana.
Haya.
Chifu Wazinja mwana Wazinja, kwenye utawala wako umezungukwa sana. Yule Mwamvua unayemtegemea sio mtu mzuri kwako, na hivyo vita anavyotaka kuanzisha vitakuja kukugharimu, kwa sababu Mwamvua kuna kitu anakitafuta na akishakipata, hivyo basi utakuwa umeshachelewa.
Bonge, ungekuwa hivi tangia mwanzo, tungeshirikiana hivi tangia mwanzo, sasa hivi tungekuwa katika hatua nyingine. Usiniwekee mafumbo, najua wewe unayajua mengi, nataka uniambie.
Chifu Wazinja mwana Wazinja, hebu angalia.
Mimi nataka malengo yangu niyatimize kwenye kijiji hiki. Lazima chifu nitaondoka naye na Kobelo nitaondoka naye. Sitokubali kabisa na sitoacha salama.
Yule mtu ambaye unamuona wewe ni mbaya kwako ndiyo unayetakiwa kushirikiana naye. Hivyo basi inatakiwa haraka sana umtafute na uwe naye bega kwa bega. Mwanamvua sio mtu mzuri kwako. Dakika zilizobaki ni chache, unatakiwa umsaidie, unatakiwa umwale haraka sana kabla Mwamvua hajafanikiwa kupata kile anachokitaka. Kuwa makini naye. Asante Chifu Wazinja mwana Wazinja.
Kinguya.
Ndio chifu.
Kamrudishe huyu, hakikisha anarudi hapa.
Haina shida chifu wangu.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, hivyo basi mwambie aliyekutuma asijaribu tena, na nategemea salamu zitafika.
Chifu.
Kinguya, unaleta utani. Shida ni nini?
Chifu, Bonge ana hatari chifu wangu. Bonge haingiliki ovyo ovyo Bonge. Chifu, ili swala kuchukulia masiara. Mkuu wangu tuondoke wote. Hapana, yule mtu sio wa.
Mtu anatisha kibonge.
Nimekupa nguvu. Tatizo lako wewe unaenda kitoto.
Amna chifu wangu, yule aingiliki. Usione yule alipokuwa ukuni, lakini ana nguvu za kutosha chifu wangu. Mimi naogopa chifu.
Twende sehemu yangu takatifu.
Bwana Kobelo si nitamkuta wapi sijui. Huku nilienda asubuhi, kwa nipite huku. Sijaonana naye tokea asubuhi. Sija atakupa kule chini kule kwenye kipolipoli kile.
Mzumeni. Mzumeni. Hey, mbona shibokei? Wewe Mzumeni wewe. Hey, hebu njoo. Hey. Hebu sogea hapa. Kwani leo nione unanipita tu hata salamu hamna. Usiku shiboke shiboke mimi sasa. Nikipita tu Mariam, nakupenda Mariam. Leo hii kama tuonana nimekuwa bubu tafumi kwa guu.
Sasa na mimi kila siku ndio nakushobokea. Nakushobokea mara ngapi? Leo unajifanya kama vile unielewi. Na mimi shobo sitaki.
Yaani Mzumeni kulipodoa kote hivi jamani. Chini ilikuwa mzuri. Eh, hebu niangalie.
Kwa hiyo mwenyewe umejipodoa yani kwa anakwambia mimi nitakushobokea. Au sio?
Eh, mbona masala yako. Yaani kuanza kote huku.
So kujipodoa umejipodoa, ni sawa umejipodoa. Sababu yako umejipodoa ndo nini?
Eh, hivi Mzumeni kweli? Jamani, hebu niangalie.
Nikuangalie nini bwana? Kisura chenyewe kuna kidogo dogo. Kwa nondoke na mambo yangu bwana, unanichanganya.
Ah. Yaani kupendeza kote Mariam mimi pesa wa kijiji, piskari, mwanamke mzuri kama mimi, kila mwanamume akiona hapa ananitamani. Afu yeye anapita pita tu hivi hivi hata kunisumbukia shobokea tu usema sasa kweli eh? Mimi nishazoea kushobokea shobokea lakini au shuga yangu kanipiga vibaya leo, huyu mkakala chuba huyu. Maana yule ana kisabengo. Ah! Jamani kwa mzuri piskari mguni nao mtoto. Nywele ninazo. Subiri tena nafuata huko huko. Shinga stimu hapa sasa hivi.
Kaundime wewe.
Shikamoo.
Na hujambo?
Hujambo sio?
Kaundime mwenyewe.
Mama.
Vipi leo mbona uko peke yako?
Mama. Mwenzangu kapigiwa kidogo simu ya dharura, kwa hiyo katoka kaenda msibani.
Kaenda msibani. Kweli? Kaenda msibani kweli?
Kweli mama, sasa mimi nakudanganya nini?
Hai. Na kama kaenda msibani, nyinyi wawili nyinyi mnavyopendana. Mkitembea nyie kama kumbi kumbi mama. Mkitembea nyie kama wale wandege ambao wakiruka wakiruka waruka wote, mama wakitua wako wote. Leo hii ende msibani, wewe kalia chuma akubali kukuacha kwenye hichi kijiji.
Hamna mama, mimi naumwa, kwa hiyo tukaona tukiongozana wote haitakuwa sawa, afu mimi siko sawa, kwa hiyo kama aende yeye tu, mimi nibaki.
Hey, hata yaniingia akilini kwa kweli. Jinsi kalia chuma anavyokupenda wewe na anavyokuonea wivu. Yaani anaamini tu kwamba akikuacha peke yako basi nyuma kuna watu wanachukua. Sasa leo hii aende msibani, haondoke akuachia hata kama unaumwa umwa na hivyo unatembea. Hebu niambie mwanangu, mimi mama yako, labda kuna kitu unanificha, niambie tu, hata usio na wasiwasi. Mimi ni mama yako bwana.
Mama, kwani unaamini kweli kaondoka yeye hayupo, kaenda msibani?
Wewe una wasiwasi? Wewe utakuwa kuna kitu unacho lakini unaogopa kuniambia. Hivi unajua kama mimi mama yako afu mimi mtupisi sana, yaani ukiniambia kitu kinikaa hapa. Sina tabia ya kutoa toa. Yaani wewe kama unacho, wewe niambie tu.
Kaenda msibani tu hapa, atawahi kurudi. Ndio hivyo.
Nilikuwa nimetoka zangu hapo shamba kumwagilizia mwagilizia. Nitoka kuangalia angalia mazao kwa nilikuwa naelekea nyumbani. Basi haya.
Mke wakalia chuma, mzee wa kupambana mwenyewe.
Hamna mama. Haya.
Chuma chake kila kikaa, mimi mke wangu ajua kuongea na kilugha yule mkaka. Wewe. Ila huu ubaya aliotengeneza ajue tu utamuumbua.
Bibi Kipompi na Mzee Kiza, nimewaita hapa kwa jukumu moja tu, au kwa lengo moja tu. Mwamvua juzi alikuja katika himaya yangu. Kiufupi aliingia katika himaya yangu. Kuna baadhi ya mambo anayafanya Mwamvua yapo kinyume na mimi. Sio moja, sio mawili. Ni mengi sana anayafanya kinyume na mimi. Amekuja hapa na nimemtimua. Na amekuja analeta mambo yake yasiyokuwepo. Analeta mambo yake ya hovyo. Nimemtimua. Nataka kutoa onyo kwenu nyinyi. Iwe Bibi Kipompi, uwe Mzee Kiza. Sitaki kumuona mmojawapo anashirikiana na Mwamvua. Sitaki mtu yoyote ashirikiane na Mwamvua katika himaya yangu.
Hilo jambo mwambie huyu. Maana yule mwanamke mwenzie akifika lazima afikie kwao. Kama sio Kipompi kwa Makivunda. Mimi maana mambo wapi naona?
Bibi Kipompi, uwe wewe Kiza. Nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa onyo.
Wewe Kiza una matatizo sana. Aniambie mimi kuhusu nini? Eh? Wewe kwa nini unakuwa mnafiki mnafiki sana katika hiki kijiji? Kwa nini una matatizo? Umbeombea unakusaidia nini? Chifu mwangalie sana huyo.
Mbea gani?
Sijawaita hapa kwa ajili ya kuzuzana. Nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa onyo. Sitaki uwe Mzee Kiza, uwe Bibi Kipompi. Sihitaji yoyote ashirikiane na Mwamvua. Na yoyote atakayeshirikiana na Mwamvua katika himaya yangu kitamkuta kama kilichomkuta Mwamvua. Sihitaji yoyote ashirikiane na Mwamvua katika himaya yangu. Uwe Kiza, uwe Bibi Kipompi.
Sawa, nimekuelewa.
Chifu, mimi nahisi huyu bibi Kipompi huyu ndo mbaya huyu, na huyu ndo anomfichaga huyu Mwamvua akiwa anakuja huku. Kwa huyu ndo kumwangalia chifu wangu.
Lakini chifu yule ni mtu mzima, ilipaswa umsikilize. Katoka kwenye kijiji chake kuja kwenye kijiji chako wewe. Ungemsikiliza shida gani alokuja nayo kuliko ni uamuzi unaochukua kumfukuza.
Najua kila kitu anachokifanya Mwamvua katika himaya yangu. Kila kitu nakijua. Na ndio maana alifukuzwa na mzee wangu. Alikuwa anaenda kinyume na mzee wangu. Mara ya kwanza kukanyaga Mwamvua hapa katika himaya yangu, chupa kimepotea. Amekuja tena mara ya pili Mwamvua amemrudisha Kobelo. Hayo yote nayajua, na hata mara ya tatu alivyokuja najua ni nini ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa yoyote nitakayesikia au nitakayemuona anashirikiana na Mwamvua katika himaya yangu na walamba,
Nimekusikia ulichokiongea.
naweka msisitizo juu ya hili. Sihitaji yoyote ashirikiane na Mwamvua, uwe Bibi Kipompi, uwe Mzee Kiza, awe nani, katika himaya yangu sihitaji hilo jambo. Mnaweza mkaenda.
Sawa chifu, lakini chifu mwangalie sana huo unafiki nafiki. Chifu usimsikilize sana, mgombanishi mnafiki sana huo. Huyu Mzee Kiza sio mtu mzuri sana katika hiki kijiji, mtu mbaya sana huo. Unafiki unafiki tu, sijui ukoje.
Tunakoendea kutatokea jambo hapa nyuma ya pazia. Tutakuja kumbuka mtu hapa kwa chifu.
Kinguya,
Ndiyo chifu.
mkamate mkewe Kalia Chuma, kamweke kule gerezani.
Haina shida chifu wangu.
Tunaelewana?
Ndiyo chifu. Sawa chifu wangu, swala dogo sana hilo. Imeisha hilo chifu.
Yaani ushoga wangu namsubiri hapa hapa. Najua hii ndio njia yake, lazima atapita tu.
Kiza kanizingua, yaani Kiza leo kaniumiza kichwa. Sijui kwa nini yuko hivi. Wewe, hey, wewe una hatari wewe. Umefuata nini? Vipi? Ha? Matatizo. Unaona na sasa nakotoka, nimetoka kwa chifu. Mimi na Kiza tumeitwa kuhusu habari yako wewe.
Ina maana mguu huyo toka umetoka kwa chifu.
Usitafute matatizo. Utakiwi kabisa kuonekana katika hiki kijiji.
Sasa sikiliza Bi Kipombe. Ina maana huyo chifu kawaita kwa kuambia mambo hayo tu.
Unaona madogo? Tumeshaambiwa kabisa mtu ataoshirikiana na wewe basi atamlamba.
Umesikia shoga yangu? Nimepiga darubini zangu. Hey, kwamba Bonge kile kichupa amempa Kobelo.
Unasemaje?
Na nilienda mpaka kwa Bonge. Nikamwambia Bonge, kile kichupa nataka nikikute kwako.
Unasema kweli hiyo?
Mimi nataka malengo yangu niyatimize kwenye kijiji hiki. Lazima chifu nitaondoka naye na Kobelo nitaondoka naye. Sitokubali kabisa na sitoacha salamu.
Yaani nimeshaambiwa kabisa mimi na wewe tushirikiane kabisa kwa pamoja.
Bi Kipombe.